Asante wote akiwemo Tausi Abdalla na Faustin Lubunge yuko ndani ya Quilin Malia na Dr. Kaviona. Nimemwona pia Ndeanka Dominic yuko na sisi. Bwana, Yanga wanaondoka Richard.
Yes.
Yanga wanaondoka kwenda Zanzibar leo.
Ndio.
So washaondoka lakini.
Sasa hivi watakuwa wameshaondoka.
Nimeona wako bandarini ya.
Umeondoka asubuhi. Okay. Yeah. Na kizuri zaidi ni kwamba CAF Interclub kwa timu za Tanzania Simba na Yanga zimeanza kampeni jana, kila mmoja kuelekea mechi zao za weekend. Sijui umenielewa vizuri.
Ndio.
So Yanga kama hivyo ameshaondoka, lakini pia Singida Black Stars nayo imeondoka alfajiri ya leo.
Black Stars wameondoka.
Yeah, nao wameondoka kuelekea nchini Algeria.
Nimeona mwenyekiti wa timu amebeba pochi. Wanaenda Algeria bwana.
Yes, lakini pia kesho ya Azam pia wanaondoka kuelekea Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Timu nyingine nafikiri ndio hizo kwa jinsi ambavyo tumepata taarifa.
Okay, na Azam wanaondoka na CEO mpya bwana.
Yes.
Mmeona na CEO mpya kabisa.
Mtendaji mkuu ya.
Mtendaji mkuu mpya. Tutaungana na Zaka. Ans team club zetu weekend ziko mzigoni kabisa. Yanga wako na Waarabu. Simba nao watakuwa na wao wako na Petro Dar es Salaam hapa.
Wana Petro de Luanda.
Unaona kabisa kuna mazingira ya timu zetu kuanza vizuri kwa namna ambavyo maandalizi yanaendelea hivi sasa, tukianza hata na Yanga ambao wanasafiri wameshaondoka leo kuelekea Zanzibar.
Binafsi inabidi iwe hivyo.
Ndio.
Inabidi iwe hivyo, inabidi wachezaji sasa hivi waamke na viongozi.
Ndio.
Unajua mimi nasemaga kwamba kwenye michuano ya kimataifa usiwaachie wachezaji na benchi la ufundi kwamba watakuvusha. Hizi mechi za kimataifa zinahitaji ushirikiano kuanzia kwenye management, lakini pia mashabiki. Kwa sababu nahitaji kuingia uwanjani, mimi ni Pacome, mimi ni Mpanzu, kuiona atmosphere ambayo itanishawishi mimi kufanya vizuri. Yaani nikiwa naona mashabiki 40,000, naona mashabiki 60,000 wako jukwaani wananisupport, means wananipa extra energy ya kuweza kufanyaje? Kufight. Wataalamu wanaenda mbali zaidi, wanakuambia shabiki kitaalamu anaitwa, tunasema man on. Yaani ni mchezaji wa ziada, mchezaji wa 12.
Ndio.
Kwa hiyo kuna muda Mpanzu amechoka, hawezi tena kusprint, lakini mashabiki wanampush, kimbia, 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 tunatakiwa kushinda.
Ile kiu inakuwa kwake zaidi.
Kuna muda unaona labda timu pinzani inashambulia, inakushambulia, inabidi muwazomee, mnawaharas. Kwa hiyo mara nyingi sana hata mashabiki wana nafasi kubwa sana ya kuweza kusupport, lakini viongozi pia. Viongozi wanatakiwa kufanya kazi kubwa sana. Mimi nimependa jinsi ambavyo Waturuki wanatengeneza mazingira magumu kwa wapinzani. Yaani juzi Liverpool wameenda Istanbul kucheza na Galatasaray.
Ndio.
Wanakuambia wakati wamefika airport walikutana na kundi la watu wamebeba mabango wanawaambia karibu Jehanamu.
Yeah, hao ndo Ultras wa Galatasaray hao wanakuambia welcome to hell.
Yani karibu Jehanamu. Sasa unaanza kujiuliza, yani nimeenda Jehanamu kufanya nini? Kwa kuna muda unaanza kupata pressure kwamba okay, technically niko vizuri na wachezaji wanaweza kunisaidia, lakini mbona kama mazingira anayokutana nayo sio mazuri. Hiyo yote inatengenezwa na viongozi na mashabiki kwamba kabla mpinzani hajaingia nchini au baada ya kuingia nchini asiwe huru, asijihisi amani, yani akajiandaa vizuri. Kwa hiyo lazima kuwepo na mipango mkakati ambayo inawekwa. And then ndo tunakuja sasa kwenye timu husika. Nadhani kwa Simba na Yanga wana makundi magumu, makundi yao ni magumu, na hususa kundi la Yanga. Kundi la Yanga ni kundi la kifo, lazima tukubali, kwa sababu kwenye zile timu zote nne yeyote anaweza akavuka. Yaani JS Kabylie wana experience na michuano ya kimataifa, of course wanafanya vizuri sana kwenye ligi ya ndani. FAR Rabat inasemekana kwa sasa nchini Morocco ndo timu bora kuliko timu zote.
FAR Rabat, yeah, of course.
FAR Rabat. Na nadhani tutakuja kuzungumza, sijui ni lini, sijui kesho, kesho kutwa tutakuja kuzungumza kiufundi, kwa sababu nimetazama mechi zao tatu za mwisho, najua jinsi wanavyocheza, najua madhara yao yako wapi na nini Yanga wanatakiwa kufanya ili waweze kukabiliana nao.
Yeah, kesho.
Lakini ninachoweza kusema ni kwamba FAR Rabat ni moja kati ya timu ambayo ina budget kubwa sana, wana wachezaji wengi wenye quality. Kina Hilimati ambaye alikuwa ni MVP wa CHAN wako pale. Red Slim naye amerejea, ametoka Al Ahly, wamemrejesha pale.
Yeah.
Msimu uliopita walitolewa na Pyramid kwa idadi ya magoli ya ugenini. Baada ya kupoteza 4 away dhidi ya Pyramid 4-1, wanakuja kushinda nyumbani 2-0. Na ile mechi Pyramid walikuwa na bahati kweli kweli. Kwa this time wanataka kujiuliza kwamba jinsi gani ambavyo tunasonga mbele. And then unakuja kuwataja Majaya International Al Ahly.
Yule anaweza akaanza akiwa unga huku mchangani kwenye ligi ya nyumbani haeleweki, lakini moment kama hizi wameleta kocha mpya, ndio huo wachezaji wote wanaamka, wanaanza kuperform, wanacheza mechi kimkakati. Kwa hiyo ukitazama kundi la Yanga linaogopesha, lakini ni nini kinafanyika? Ni kuwa na imani na kikosi ulichokuwa nacho, ni kuwa na imani na mwalimu uliokuwa naye, lakini viongozi na mashabiki kuweza kujitolea ili kuweza kuzisupport hizi timu. Then nikiangalia ratiba ya Simba na Yanga, nadhani imewakalia vizuri. Yaani makundi ni magumu, lakini ratiba zimewakalia vizuri kwa sababu timu zote zinaanzia nyumbani. Simba anaanza na Petro de Luanda hapa. Yanga anaanza na FAR Rabat hapa.
FAR Rabat hapa.
Baada ya hapo nadhani Yanga anasafiri kucheza na JS Kabylie. Kwa hiyo ukishinda mechi ya kwanza nyumbani inakupa energy ya kwenda kufight kutafuta alama moja au tatu away kwenye mechi ya pili. Kwa sababu kwenye hii michuano hatua ya makundi ya Afrika mara nyingi sana ukimanage kupata alama 10 then umesonga mbele.
Tayari ushaondoka.
Kwa mara nyingi sana huwa tunaangalia zile mechi tatu za nyumbani kwamba vyovyote vile unatengeneza atmosphere hatari zaidi kwa mpinzani ili uvune alama zote 9. Ukishindwa sana alama 7 nyumbani, then ugenini una dream kupata alama 1 au 3. Kwa hiyo ukishinda mechi ya kwanza wachezaji wanakuwa na confidence, unaweza kwenda kubato labda na JS Kabylie au na Stade Malien ukapata sare au ukapata alama 3, then ukaangalia mechi zilizobaki ukasonga mbele. Kwa mujibu wa ratiba naona kama ratiba imewakalia vizuri. Wanaanzia nyumbani na mechi zao za mwisho wanamalizia nyumbani. Yanga watakuwa mechi ya mwisho nadhani wanacheza na JS Kabylie hapa nyumbani, na Simba anacheza na Stade Malien hapa nyumbani. Kwa mechi za mwisho hawa watu kama wanatafuta alama 3, kuna hiyo advantage kwamba mnakuja nyumbani, lazima tuwatafute vyovyote vile.
Na lazima ufanye vizuri sasa. Kwa sababu unaweza ukawa unataka kumaliza nyumbani.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.